Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Ijtamakumullahu fi sabahihi litadhkuruhu kathira wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekukutanisheni leo ili tu mpate kumsabihi kwa wingi, lakini pia mtukuze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumshukuru juu ya neema ambazo amekupeni. Nikuta mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda ni mwenye kuwa na subira kubwa juu ya jambo hili, kwa kuwa tu jambo hili linatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ndugu zangu Waislamu, tukisalia kwenye aya hii na kupata mafunzo katika aya hii, tunajifunza mambo mengi. Lakini leo katika khutba yetu ya Eid al-Adha tutagusia mafunzo katika aya hii ya mambo matatu. Jambo la kwanza ambalo tunajifunza katika aya hii ni utii, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwotesha ndoto Nabii Ibrahim alitii ndoto ile, lakini hata yule mwanawe ambaye alikubali kuchinjwa kuondolewa uhai wake alitii maamrisho na maelekezo ya baba yake. Kwa hiyo hapa tunajifunza kwamba ni lazima tuwe watii katika amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na katika amri za mitume wake. Mwenyezi Mungu anasema, ma kana limu'mini wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa yusallimu taslima. Haiwi kwa muumini wa kiume wala muumini wa kike pale ambapo Mwenyezi Mungu na mtume wake wanapoamuru jambo wawe na khiari au kusitasita kulitekeleza jambo lile. Kwa hiyo tumemuona hapa Nabii Ibrahim na mwanawe Ismail wanakwenda kutekeleza jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliamrisha. Mimi na nyinyi tunautii kiasi gani kwa Mola wetu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka daraja za utii. Ukisoma katika Suratun Nisa aya ya 59, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, atiu Allah wa atiu Rasul wa ulil amri minkum, mtiini Mwenyezi Mungu na mumtii mtume na muwatii wale wenye mamlaka juu yenu, muwatii viongozi wenu ambao wanaokuongozeni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuacha atiiwe yeye mwenyewe peke yake, ameweka daraja za utii kwamba baada ya kutiiwa yeye atiiwe mtume, na baada ya kutiiwa mtume watiiwe pia viongozi ambao wao wanashika daraja ya mitume. Kwa upande wa viongozi wa dini, Mwenyezi Mungu Subhanahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akishatueleza kwamba al-ulama warathatul anbiya, wanachuoni ndio warithi wa mitume. Kama umeambiwa umtii mtume, basi pia na kiongozi wa dini lazima umtii.
Viongozi wetu wote wa mkoa na wilaya, wa BAKWATA, wa kiserikali, wa chama, ndugu waumini, ndugu waandishi, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Kwa majina naitwa Hassan Abasi Rugwa, katibu tawala wa mkoa wa Katavi. Nami kwa heshima na taadhima naomba kutumia fursa hii kwanza kushukuru sana sana kwa nafasi hii ambayo wazee wangu pale imewapendeza kwamba mimi ndio niwakilishe kutoa salamu hizi, na mimi nitatumia muda si zaidi ya dakika moja kwenye kufikisha salamu hizi za mkoa, lakini zikiwakilisha kwenye pande zote ambazo zimenituma niwakilishe hapa. Awali ya yote naomba kuungana na Waislamu wote Katika kumshukuru Mwenyezi Mungu kwenye siku hii ya leo kwa kutujalia afya na uzima na hatimaye kuweza kusanyika hapa na kuungana na Waislamu wenzetu duniani lakini na kote nchini katika maadhimisho ya siku hii adhimu ya Eid-AL-Adha. Ndugu Waislamu, mimi binafsi pia kwa niaba ya serikali ya mkoa wa Katavi naomba nitumie fursa hii kuwapongezeni sana na kuwashukuruni sana sana kwa namna ambavyo tumeadhimisha sikukuu hii ya leo, lakini pia niendelee pia kuhakikisha sisi kama mkoa tuko pamoja na tutakuwa pamoja kwenye kipindi chote cha maadhimisho ya sherehe hii, huku tukihakikisha kwamba mazingira yetu yote yanakuwa salama kwenye kumtosheleza kila muumini na kila mwanakatavi kuweza kusherehekea sherehe hizi kwa amani na utulivu.